Wakati ambapo tunamkaribisha mdada ambaye jamani tumempeza.
Ashaikuwaka before kwenye Inspirational Wednesday.
Inspirational Wednesday.
Yeah. Ni muda lakini.
Ni muda sana. Leo tuko naye tena Serah Teshna, ama ukipenda muite Serah Ndanu, ni mwigizaji sasa hivi akiwa na kipindi chake mpya mwenyewe kinaitwa Igiza, kimetoka tu jana kwenye Showmax. A very big welcome to the studio.
Thank you so much.
Energy galore.
Karibu sana.
Asante sana. Nimefurahi sana kuwaona tena. Yeah, so let's have some good time, eh?
Of course. Nilikuwa namwambia Clemo, you're a mom now.
Oh yeah.
A new mom.
Oh, yo timu alikuwa bado.
Last time I came here I was just like a girl.
Alikuwa kagalgal.
Alikuwa haja download bado.
Alikuwa binti. Alikuwa binti. How are you feeling?
I'm good. It's actually a very good place to be in. Just being a mom. Sijui mbona hamkuniambia kitambo mwende. You know?
Inataka ngofika mwenyewe.
Sasa niko na purpose kwa maisha and I'm just feeling so happy and so at peace and just having that little boy cuddling you all the time. Man.
Kijana sasa yuko how old?
Ako 7 months.
7 months. Ilichukua muda sana ili kutueleza kwamba uko mjamzito, you are expectant. Mulitushtua wow. Kwa nini jamani? Mbona jamani?
Because ilikuwa ni mara ya kwanza and it was a very intimate moment between me and my partner. So tukaamua wacha kwanza to go through this journey by ourselves and just experience it. Pia kuna ile outside noise that yenye at that particular mtu anakuambia, "Oh, when you're pregnant you're supposed to do this, don't do that, mtoto akija utafanya hivi, utafanya hivi." And I find that that's when most mothers actually fall into depression. So we were also trying to avoid all that noise and just take this to ourselves. Na tumefurahia. It was an amazing journey. Tulifurahia, ndio tukaamua kushare na kila mtu.
Na tukiachana tu kuweka wazi kuhusiana na mtoto, pia ili kuchukua pia muda pia kuja kuweka wazi kuwa uko kwenye mahusiano na mwenzako huyu. Mbona?
Mbona umtaji Clemo nao Ana mchezaji mpira maarufu nchini.
Wanyama. Ilichukua pia muda sana. Nani ambaye hakuwa hataki iweke wazi kati yenu?
I think ni sisi wote wawili kwa sababu we are both brands.
Yeah.
Yeah, na sana sana aswa katika our society, when you're with someone who's bigger than you, most of the time watu wanakusahau wewe na chenye umefanya and what you're capable of doing as a woman. So most of the time unakuwa referred to as so and so's partner. And Na watu wana
Ni Serah ndo alikataa. Ni Serah ndo alikuwa hataki.
Wasema Wanyama ndo.
Sijasema hivyo.
Hataki kuwa overshadowed.
Sijasema. Sijasema.
Anataka sema tu demo wa Wanyama.
But I know what you're saying.
Yeah.
Yeah.
It's true.
Sijui kwa nini watu huwa they don't see that, huh?
I don't know, and it's so unfortunate kwa sababu the other day I had an interview and after that the article yenye ilitoka hawakunitaja jina, walisema
Uh-huh.
Maskini.
girlfriend ya so and so, and I was like, my goodness, I sat down with you, I told you about some of the things that I go through as a person, as a woman, and it wasn't good. Sasa now hivyo ndio vitu venye mimi kama mwanamke mwenye na protect my brand, I'm also trying to do, because we have separate lives and we have separate brands, but si ati tulikuwa tunaficha.
Uh-huh.
Yeah.
Ulikuwa na kipindi kwenye TV ukaja ukatoka ghafla.
Kipindi kipi tena?
Kwa time ulikuwa unatangaza kwenye Yeah.
K24.
Okay, 24, yeah.
Oh, mpaka hata umesahau.
No.
Hakumbuki.
Oh, si ghafla. I mean, for me, kila kitu ambacho mi nafanya lazima kiwe na maana na niko na lengo, what exactly I want to achieve for everything that I'm doing.
Uh-huh.
And it was important for me to just have that experience for live TV, but sasa ilikuwa imeshafika mahali ambapo pia nataka kurudi back into acting, na kujuggle between the two ilikuwa ni ngumu sana.
Acting, yeah. Ngumu.
Yeah.
Ona, safari ya kuwa mama nataka tuje tuizungumzie tukirudi, how beautiful that journey is.
Yes.
Alafu kisha pia ukiongeza na uigizaji.
Yes.
Watu wengi tunataka kufahamu hivi bado hivi sasa hivi mnaishi na Victor Wanyama kama mke na mume ama inakuwaje kwenye hii show muda ni tunaongea leo, and of course tunaongea kuhusu show mpya Igiza ambao
Yeah.
Igiza.
unacheza kama twin.
Yes.
Oh, how you feeling?
Oh, I mean,
Na mfungwa. I need to mention that. Una act kama mfungwa.
Mfungwa, absolutely. I mean,
At the same time pia na act kama
Kama boss lady, fashion designer.
Boss lady. Yeah. Hii ni a dream come true for any actor actually, because show kama hii, kama Igiza, ni show ya kwanza kabisa katika East Africa kuonekana, and having a lead lady playing both characters ni kitu ambacho hakuna mtu yote mwenye alikuwa ame expect. So ilikuwa na a very intense auditioning process yenye ilichukua karibu wiki 3 hivi. So you can imagine the top of the top actors walikuwa pale.
Auditions, eh?
Yes. Na sasa kulikuwa na hiyo excitement ya, "Oh, sasa nimeshapata hii role, I'm so excited, I'm so happy." But sasa ukishakaa chini na the entire production team, alafu wanakupeleka through exactly what is expected from you, both characters, Trust me, at some point nilikuwa sijui kama nitaweza kufanya hivi.
Ngumu.
Nakumbuka after my day one of shoot, niliandikia my director email na ilikuwa kumwambia, "Sasa hapa mimi sidhani kama nitaweza."
Really?
Yes.
Wow.
Because the switch was so intense. Na hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi alafu watu wanaona kama, "Ah, huyu hajani Yeah,
Tunaona unaigiza. Huja internalize.
Yeah, haja internalize ama hajaelewa hivi. So my biggest fear ni kukuwa a failure, kufaili kwa maisha. Yeah, so but I'm just so happy that eventually, niko na a very amazing team yenye ilini support kabisa, na that's why tuko na such great feedback, na leo tuko hapa tuna celebrate Igiza. Yeah, so far so good and I'm so happy.
All right.
Yeah.
Tuko na Serah Ndanu, mwigiza filamu wa hapa nchini Kenya na kimataifa tafadhali. Ndumba Boy unapenda, anasema muulize kama anaongea Kiluhya.
Oh, kwani
Mbaya sana.
Wacha!
Unatokea huko?
For real?
Nasikia Kiluhya lakini siongei.
Malai? Ai, wacha. Wacha. Mimi mwenyewe hata sijui nimesema nini.
Kiluhya ni tofauti lakini, eh?
Kuna Kibukusu.
Kuna Kibukusu.
Leo DJ hayuko, kwa hivyo hata Jennifer huwezi kusaidia.
Kimaragoli.
Kimaragoli.
Unaona sasa? Hivyo hivyo.
Wacha tuachane na hiyo, tusonge mbele na show. So tuko naye tunapiga story. It's been a minute. Tulikuwa na wewe hapa lini? Was it 2017?
2017, I think.
2017, because you had just left that TV show that time. Ukawa umeingia katika film.
Film, yeah.
Ukarudi katika mambo ya film. Imekuwaje safari ya kuwa mwigiza filamu katika taifa hili?
Imekuwa nzuri sana kabisa. First of all, nafurahi sana kukuwa katika kipindi ambacho the film industry ina change na watu pia wana appreciate kazi yenye si tunafanya kama wasanii katika filamu, yeah? Sahii tuna corporations zenye zinaweka pesa mingi sana katika film industry kama Showmax, MultiChoice. Tuko na other entities wenye pia wanaweka pesa mingi sana, hata pia corporates pia. Kwa hivyo imekuwa ni safari ambayo naweza nikasema for sure nilichukua a very good decision ya kumake sure that nimerudi katika film, kwa sababu tukiandika hii history yenye tunaandika sasa hivi, haswa with Igiza, ni a first of its kind katika East and Central Africa. Ni such a big thing for us.
Yeah, now tukirudi hapo kwenye kuigiza, you've been a lead in many productions.
Absolutely, yeah.
Ilikuwa inaitwaje? Hii umemaliza, ilikuwa packet inaitwaje?
Pieces of Us.
Pieces of Us. Gani zingine labda tukitutajia?
Kuna Sumu la Penzi, Suna Joni, Demigods, News of Gold. Yes.
So kuna hii conversation huwa inakuwa kwamba wasichana ambao mna rangi nyeupe, kwamba mnapewa sana lead roles compared to wasichana ambao wana rangi nyeusi. Hiyo ni ukweli ama unaweza kuzungumziaje hilo swala?
Wow, please wacha nianze hii question na Kizungu tafadhali, na ndio tueleweke vizuri.
Aya, go on.
There's this perception that light-skinned ladies are given roles, but I believe there's nothing like being given roles because first of all, hakuna mtu yoyote mwenye anaweza taka kuweka mtu hapo kwa sababu ya sura nzuri, because acting is just not about the face. Yeah? Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaingia into acting for you to be believable kwako Mwende kunitazama pale na upige makofi kwa sababu ya kazi ambayo mi nimefanya. Number two, kuna that perception pia inafanya kama tuseme kama for example, mimi ni light skin, yeah? So it makes me work 20 times harder because I have a point to prove that I'm just not here because I'm light skinned.
Because of that perception.
I'm here because I deserve to be here and I'm talented, you know? Yeah, so hiyo ni perception na naamini kuwa Watu ambao wanafikiria hivyo ni watu ambao wanatafuta tu excuses. You have to work hard.
Unapitia auditions?
You have, yeah. Auditions, yeah. Kama Igiza, tulifanya auditions for 3 weeks.
No way.
And you can imagine within a period of 3 weeks how many people you've auditioned as a production house.
Kwa sababu unaniambia kwamba before this production ulikuwa haupo nchini. So ulivyosikia ndo ukaja nchini, ama ili happenaje mpaka ukajikuta sasa hivi wewe ndo lead kwenye kipindi cha Igiza?
So ilikuwa too fortunate that nilikuwa nchini kwa sababu ya sherehe za Christmas. And so now the casting directors wakaniita just to try out for the role. Of course hakuna mtu mwenye anakuwa sure kama utapata role ama kama hautapata. For me personally, I've been in and out of the country, so ilikuwa ni 50-50. Nikipata ni sawa, nisipopata ni sawa pia. Yeah, so nikaenda for the auditions, and after the first week nilifikiria kama itakuwa kama zile zingine zenye unafanya just 1, 2, 3 days and then you're called, you're told, ah, haupajapata ama umeshapata.
Ama umepata.
So after wiki ya kwanza tukaitwa tena wiki ya pili, wiki ya tatu, na kuna mchujo from almost 100 actors to all the way down to one. Na nakumbuka siku ya mwisho kabisa tulikuwa tumebaki watu wawili pekee na tuli audition back to back, head to head, hadi saa 3 usiku.
Ngoja nikuulize, ni kama mapambano?
Ni kama mapambano.
Oh.
Yeah, ni mapambano kabisa, head to head. Unakuja, unaingia ndani, unaambiwa, okay, sasa hii ni scenario, wewe ni huyu huyu, unafaa kufanya hivi, fanya hivi, uko na mfanyikazi, haya basi twende kazi. Una create the entire thing in your head, una come up na hizo lines kwa kichwa chako na una execute kwa watu ambao wamekaa chini.
Kwa acting career yako ushaenda kufanya audition na ukakosa?
Oh, mara mingi sana. Mara mingi sana. Sana sana sana.
Serah Teshna.
Yes.
So kipindi ambacho Igiza sasa hivi ambacho waeleze watu ni kipindi cha aina gani before we talk about vitu vingine.
Okay, Igiza ni story ya sisters wawili ambao ni twins. Na hawa sisters wawili walikosana. Jambo lilitendeka alafu wakakosana. Sasa walipokosana, mmoja wao alienda jela. Alafu mwingine akabaki nje. Sasa huyu mmoja ndio alimuimplicate akaingia jela. Sasa ule mwenye alikuwa jela akapata nafasi ya kutoka, lakini kwa njia ambayo si halali. Okay? Akatoka jela, akakuja, aka switch places na ule sister yake mwenye alikuwa nje as a revenge. So in short ni story ya revenge kati ya hawa twins wawili, yeah.
Twins. Na wewe ndio unacheza hao twins.
Na mimi ndio nacheza hao twins wote.
Wewe mtu mmoja.
That was the last thing I watched before I slept jana.
Wow.
And I was wow. Especially hiyo part kwa sababu huyo aliyejela basi ni jela jela kweli. Anavuka kabisa, anatoroka jela. Alafu sasa na huyu naye ambaye ni fashion designer.
Pia naye
mkali machachari. Ule ukali we. Ni kitu uko nacho ndani yako ama role tu unaingia?
I think ni character. Kabla tuanze ku shoot Igiza, tulienda go a 2 weeks intense workshop ya acting. Na tulikuwa na acting coach mwenye alitufunza vitu vingi sana. Hasa mimi, how to just tap into one character alafu na kutoka na kukua pia yule mwingine. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo venye unaambiwa ufanye, venye unaongea, venye unatembea, venye unakula, those small little things zenye sometimes huwa tunasahau, na monologues zenye unakuwa nazo kwa kichwa. But apart from that, pia nili watch a lot of TV shows and movies zenye zina actors ambao walikuwa wanafanya the same same thing ya kuwa mkali hivyo, ama watu wenye wako jela venye wana behave, Kiswahili cha watu wenye wako jela. So nili watch documentaries za Lang'ata Prisons, a lot of them, interviews za wafungwa ambao wamekuwa hapo kwa muda mrefu, venye wamekuwa wakisurvive.
Oh, really?
Sasa vitu kama hivyo ndio vilinisaidia sana ku bring out these two characters.
Alright. Nzuri. Waambie inapatikana wapi?
Inapatikana katika Showmax. Tulipremiere jana Monday 23rd. Lakini episode mpya itakuwa ina drop kila Jumatatu saa 11 asubuhi.
Alright. Good stuff. Sasa jamani, tuongee kuhusu shemeji kidogo naye.
Ah, ah.
Ah, kidogo tu. Ah, kidogo.
Jamani.
Watu wanataka kujua, sema wanaogopa kuuliza.
Jamani.
Hivi mwenzangu, how long had you dated because before mpate mtoto?
For 4 years, 5 years.
Really?
Ala, so kitu cha juzi juzi.
So kitu cha juzi.
Mlimeet vipi na Victor Wanyama?
Oh my goodness. Sijui kama boss wangu ata niallow ni divert from topic of discussion, eh?
Beautiful. Na Igiza iko tu sawa. Iko tu sawa Igiza.
Naona hapa Jennifer ananiangalia sababu sifai kuzungumzia kitu kingine chochote isipokuwa
Yeah. Amekuruhusu.
ameniruhusu, ni sawa kidogo tu. Okay, yeah, sababu niko na contract, eh?
Don't worry.
Yeah, well, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, just as casual friends, eh?
Yeah.
Yeah, na I think at one point ndio Victor ali reach out na akaniuliza kama tunaweza tukakuwa more than friends.
Yeah.
Yeah.
Hivyo ndo nataka tu kutumaliza.
Mbona unacheka?
Sababu nataka details jamani.
Yeah.
Ikajipa.
Ikajipa, ikajipa.
Clemo, unataka uliza, unataka kuuliza nini?
Iko tu sawa.
All right. So miaka 5 hii, have you moved in together? Mnaishi kwa pamoja kwa hivi sasa?
Yeah, definitely we have homes together. Yeah. Tunaishi pamoja. Kwa sasa niko hapa kwa sababu ya shughuli ya hii show. Huu ndio muda mrefu sana ambao tumekaa apart. But immediately after the show, no, niko na mtoto pia. Lazima tukue kama familia, so
Yeah.
Oh, hizi miezi 4 ndio muda mrefu ambao mmekuwa apart na mzee?
tutakuwa pamoja. Yeah.
Oh.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza nini? Hii kukua mama sasa hivi na being a career woman imekubadilisha vipi?
For sure nitakwambia kitu kimoja ni ambacho chenye mi nimerealize ni ya kuwa after nikuwe mama, maisha yangu yako na more purpose sahi. Si kama kitambo tu venye nilikuwa naishi, like naishi na uko na pesa, unatumia kununua nguo, kufanya vitu, hivyo hivyo. But sahi sasa mi ni mama, every single cent yenye napata lazima ni account. Lazima nijue hii pesa inaenda wapi na kama ni lazima iende kwa hicho kitu. So kuna hiyo pia na una mature in a certain way yenye haukuwa unafikiria, kuna some instincts zenye zina grow like ndani yako zenye haukuwa unafikiria utaweza kuwa nazo.
Yeah, no, I've been a mom twice. So kuna vitu ambavyo labda huku unavijua before you had babies. Sasa hivi unavijua. Ama experience, unaweza kutupatia experience gani ama story gani ambayo ishatokea ukiwa mama kwa zile za ha? Kwani ilikuwa iwe hivi? Do you have that one instance?
Absolutely. Unaona kama before uzae kuna vitu vingi sana venye unakuwa prepared for, unaambiwa uko na doula, so anakwambia, "Okay, sasa ikifika muda sasa, this is what we do when we are giving birth, this is what we do, hivi ndio tutafanya, hivi ndio tutafanya, na when the baby comes, hivi ndio tutafanya." But believe you me, huo muda ukishafika vitu ni tofauti sana.
Kwa ground.
Kwa ground vitu ni tofauti sana. Chochote ambacho ulikuwa umefundishwa, una deal na hiyo situation hapo hapo kama wewe mwenyewe. Kuna pia vitu zenye unaambiwa, "Oh, sijui unafaa kupumua hivi, sijui unafaa kufanya vile," but ikifika hiyo time ni tofauti. Sasa hivyo ndio vitu vyenye ambavyo tulikuwa prepared for before na tulikuwa tunafikiria, "Ah, hii ni rahisi, tutaweza, haitakuwa ngumu," lakini huo muda ulipofika, ah, jamani.
Unakuta unatoboa.
Ah.
Waya, no, kwa sasa hivi which country mpo kule juu nje? Mko kwenye nchi gani?
Unajua Victor ni citizen wa UK na pia kwa sasa anachezea team ya Canada pia. Sasa tuko katika back and forth, yeah, in the UK and in Canada.
Oh, you're in between there. So tukiangalia career yako, are we expecting you to see you labda kwenye productions za kule Canada ama UK? Have you tried out anything there?
I mean, that's the aim. The aim ni kubranch out as much as I can, but lazima kuwa ni lazima kwanza niweke mizizi katika bara la Afrika kabla nitoke huko nje. So for me, I just needed to do one more project and itani push kabisa. Of course kuna agents ambao tumeongea nao kule nje and we're trying to see how we can work together. So definitely hilo ni jambo ambalo tuna work on kwa sasa.
All right.
So fingers crossed, na hivi karibuni tutaona productions ambazo nitaweza kufanya kule nje.
Okay. Serah, wakupata wapi kwenye mtandao?
Niko katika Instagram @SerahTeshna, that hiyo ni SerahTeshna. Twitter Serah Teshna, Alafu Facebook Serah N Teshna.
Okay. So unawaambiaje watu maneno ya mwisho mwisho kabla tukuachilie uende?
Naambia asanteni sana kwa support yenyu, haswa kwa wale ambao wamefuata my journey, wale ambao wanani support, wale ambao wananitumia message, na appreciate sana and I hope that tutazidi kuwa pamoja, na wasisahau kutizama Igiza kila Jumatatu. Itakuwa pale katika Showmax exclusively kuanzia saa 11. Episode mpya kila Jumatatu katika Showmax.
Na episode 1 ishatoka.
Episode 1 imeshatoka.
All right, girl. Thank you so much for coming through.
Thank you so much for having me.
Tuko mbele pamoja.
Asante sana.